Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida Ijumaa huwa ni siku yapendekeza zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa kuna saa Muislamu yoyote hamuombi Mwenyezi Mungu jambo lolote, sawa ni la kidunia au ni la kiakhira, ila Mwenyezi Mungu humjibu maombi yake, na saa yenyewe haijulikani. Lakini inshallah kwa baraka mkusanyiko kama hunu na baraka ya swala kama hini, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Mwenyezi Mungu awarahamu wazazi wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, familia yetu na Waislamu wote Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tukifikia wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie tufe hali ya kuwa tumepata husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yangu ya leo, nini tofauti baina ya mtu kupewa mitihani na baina ya mtu kupewa adhabu? Je, utajuaje hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu au hunu ni mtihani? Sisi tuna zipimo zetu. Akupendaye au kwa lugha nyepesi umpendaye, akipatikana na tatizo lolote, wewe utahukumu miskini amepata mtihani. Na unayemtukia akipata tatizo hata kama lile lile, utasema kichapo cha Mungu. Wako kwenye gari moya, wamepata ajali aina moya, wamepata tatizo moya, huyu imevunjika shingo, huyu imevunjika shingo. Lakini ule umpendaye usema miskini mitihani mwendeme, na yule mwingine anambia na fulani pia alikuwemo, naye pia amevunjika shingo. Ah, kichapo cha Mungu bado. Hichi ni kipimo chetu sisi. Kadhalika na sisi tumejiwekea kipimo pia ya kitupata sisi wenyewe, mitihani ya Mungu. Sisi huwa ni mitihani. Kila mmoja akipata jambo lolote ni mitihani Mwenyezi Mungu umenipa. Je, ni kila lilitufikialo ni mitihani au kuna mengine ni adhabu? Hapa ndipo mahala pazito sana kupaelewa. Pili, kwa nini mitihani? Hii mitihani, kwa nini ije mitihani? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful al-khabir. Al-khabir ni mtu anaojua details ya kila kitu na haiwezekani ila Mwenyezi Mungu. Yoyote mwingine lazima kuna kasoro, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limefanyika lolote ikawa Mungu alikuwa hapa kidogo hakujua au alikosea information. La. Na Muislamu akiwa na itikadi kama hii ni bado hajaswihi kuitwa Muislamu. Lakini mwingine yoyote afanye investigation ya aina yoyote, lazima kuna maalumati, information fulani itampotea na information fulani, maalumati, taarifa nyingine ataiongezea. Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana vitu yuwatupa sisi kama ishara ya mambo. Mwenye akili halalamiki anapoona kiungo fulani kimeanza kufura, bali hujua sasa kuna ishara fulani. Hii ni ishara ya kunambia hey, nenda kajichunguze, nenda hospitali, mbona miguu imeanza kufurafura, mbona uso umeanza kufurafura, mbona macho yamekuwa mekundu, mbona. Mwenye akili huchukua zile sign akataka kujua what is going on, kwaendelea nini, kuna nini cha zaidi. Wakati umekaa ukasikia kitu kimekupinda upande uno, mbona si mara kwanza, gesi tu, yataka uangalie kile kitunu, ule utungu unaopewa ni ishara ya kuwa kuna kitu fulani kimeanza tofauti. Katika taarifa ya ugonjwa, ugonjwa ni kutoka kitu katika hali yake ya kawaida. Kitu chochote chikitoka katika hali yake ya kawaida, hicho ndio huambiwa kimeanza kuwa kigonjwa. Pale unaposikia kichwa sasa ti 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 chapiga, meno yavuta, sasa wewe una ugonjwa wa meno. Sasa zile sign, mwenye akili ni yule anayezitia maanani, lakini asokuwa na akili ni yule careless. Sasa kila mwishowe appendix ile imetumbuka, ule imemzua na maradhi mengine makubwa zaidi. Lakini wakati unapohisi watetema, kwa nini niteteme mimi? Mbona wenzangu wako sawa? Nina kasoro gani? Nina upungufu gani? Ikiwa feni ni hili hili, ikiwa AC ni ile ile, kwa nini mimi nasikia baridi na wenzangu hawasikii baridi? Kwa nini mimi natokwa na majasho na wenzangu hawatoki na majasho? Lazima ile sign uipeleleze na uichunguze. Lakini ukikaa tu hivi hivi tutakwambia wewe ni mtu careless, na Mwenyezi Mungu hakukiweka kitu kiwe hivi hivi tu. Na ndio tukaambiwa asaidu man itta'adha bighairihi, mwerevu ni yule anayefundishika kupitikia matukio. Akaona mwenzake alipita kwenye ile shimo gwa, akaanguka, akasema ukipita na mimi nitakwenda anguka. Washaqiyu man itta'adha bihi ghairuhu, ni yule ambaye kwamba atafanya watu wasome kupitia yeye. Huyu ndo mjinga huyu. Yatakiwa wewe usome kupitia, sio watu wasome kupitia wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka saini ya vitu tofauti tofauti ili tupate kuzijua hii saini ni ya nini, hii ishara ni ya nini, hii alama ni ya nini, hili jambo lajulisha nini. Kwa nini maisha yawe hivi? Kwa nini serikali iwe hivi? Kwa nini? Lazima kuna walakin. Sasa kuyasoma matukio yatakiwa umakini na akili. Hii Qur'ani hatukuletwa sisi tuisome kwa mahadhi namna hii. Na katika uhodari wa maelezo ni kila maelezo uyaeleze kwa namna ambayo kwamba yastahiki yaelezwe, hayo maelezo yafahamike kwamba haya ni maelezo ya kitu fulani. Kwa mfano, unapomuona mtu yuko kwenye starehe, aishi vizuri, yuwaswali, nakusudia hapa mimi, yuwaswali, hasengenyi, yuwafunga, hali haramu, Iliyoekelea umwambie bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ulionayo, ndio iliyoekelea. Lugha yoyote nyingine utakayokuitumia kwa mtu huyu tutakwambia la, hapa hukutumia balagha itakiwao, umetumia ibara siyo itakiwavyo. Kadhalika unaponamuona mtu kulalamika tu, yeye hana shukurani hata kwa jambo moja, yeye ukikaa na yeye atakupa lawama from A to Z. Mwambia la bwana, si haba wewe weza kulalamika, kuna mwenzako kwa ICU hawezi hata kunena, hawezi hata kushiria ni wapi panapomuuma, ni wapi anaposikia utungu, ni wapi, ni wapi, ni wapi. Lugha itakao kutumika ni kumwambia bwana, wewe usiwe namna hiyo, usimtoze Mwenyezi Mungu nini shukurani. Alhamdulillah, shukuru ngawa weweza kuelezea na ukafahamika. Kuna mwenzako hawezi hata hajui amuelezee. Wewe angalia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni hakimu, mwisho akatujalia sisi wanadamu, ukiwa na jambo zito na huwezi kulielezea au ukaona kwamba lau hata nikielezea hakuna atanifahamu, basi akajalia tozi. Wajua machozi, lengo la machozi yamewekwa ni maelezo kwa lile unaloshindwa wewe kufanya nini? Kulieleza. Hata nikaeleza vipi, basi ukawa umebaki machozi tu ya kutoka. Una nini? Manake hata lao nikazungumza sijui nitumie lugha gani. Wajua lugha ya moyo ni kubwa na ni pana kuliko lugha ya ulimi. Na ndio ukaona wale wapendanao kwambia lao nikayatamka ya moyoni yaliyomo moyoni. Sote tukubali kwamba lugha. Sasa Mwenyezi Mungu ameijalia kitu peke yake chaweza kutranslate na kutafsiri na kufafanua kile ambacho kwamba chashindwa na ulimi. Mungu akatujalia akatuwekea nini? Machozi. Tena kumsikia maskini matozi mazito mazito humteremka, matozi moto moto humteremka. Yote hunu ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu hakuna ibara ambayo kwamba aipenda kama ibara ya kufanya nini? Kumlilia wewe ukakaa tu, na ndio ukaona ni mmoja katika watu ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, akatwambia warajulun dhakara Allaha khalian, na mtu alomtaja Mwenyezi Mungu hali akiwa wakati anapomkumbuka Mwenyezi Mungu hakumbuki kitu kingine. Hapa kuna watu wengine ufasiri kukamtaja Mungu faragha. La, waweza uko mahala wewe private, lakini ukakumbuka ulimwengu mzima, na waweza kuwa msikitini ukahumuoni mtu, uko na watu lakini humuoni ila wamuona nani? Allah. Hili ndio muhimu, si maana ujifungie ndani, ni maana ufungie moyo wako usimfikirie ila nani? Allah. Fafadhat ainahu, jito lake likatoka machozi. Kwa nini litoke machozi? Ya Rabbi, siwezi kukuelezea hali ninayohisi, lakini najua wewe wafahamu, na ushahidi wa ufahamu wako wewe umeniwekea haya machozi ni maelezo kwa jambo ambalo kwamba nashindwa kulieleza kupitia ulimi. Subhanallah, subhanallah. Ndio wakatwambia kwamba wakati unapomlilia Mwenyezi Mungu, wakati unapowalilia waja wasikufahamu, jua Mwenyezi Mungu chozi moja tu analifahamu, na yualilipa kwa namna ambayo kwamba sio ya kawaida. Na ndio watu siku ya Kiyama watakuwa wakitafutwa, aina albakauna, wako wapi wale walikuwa wakilia kwa ajili yangu mimi? Kwa hiyo katika balagha ya uelezaji, uhodari wa uelezaji ni kumwelezea mtu kwa namna ambayo kwamba ataelewa wewe wamuelezea kitu gani. Kadhalika unapomuona mtu ghariqan fi dunya, mezama ulimwengu, yeye mbio ulimwengu umemtawala kichwani, hafikirii kitu kingine, kama ndio yani hunu ulimwengu ni mablaghu ilmihi, ndio mwisho, au muntaha ilmihi, au muntaha mubtaghahu, ndio the last choice yake yeye. Yeye anataka ulimwengu tu, aona kwamba hakuna baada ya ulimwengu, ni hapa hapa.
Maisha haya tukimaliza haya kuisha, kila mmoja ataangalia pa kuwekelea. Yeye anaona hapa pata potea, kumbe hajui. Sasa la kumuelezea mtu kama huyu ni kumwambia bwana we, walal akhiratu khairul laka minal ula. Usighurike na ulimwengu, usikupeleke mbio, kumbuka kuna na akhera. Umetanguliza nini? Waltandhur nafsun ma qaddamat lighadin, tazama kesho wewe una kitu gani umekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Jua wewe ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi, usichokipeleka kwa Mwenyezi Mungu kitamalizika hapa hapa, na unachokiweka akiba kwa Mwenyezi Mungu kitabakia, hakuna weza kukuondolea. Hapa utamsikia mtu mara ametaifishwa mali yake, lakini hujasikia mtu kwamba kuna mtu amekuja akamtukulia thawabu zake. La, ni wewe mwenyewe waziharibu. Wewe mwenyewe waweza kufanya matendo ukajiharibia, lakini hakuna awezao kuja kukuharibia mema yako. Kwa hiyo maelezo ambayo kwamba leo tunataka tuyazungumzie, falsafatul masaib, falsafa ya matatizo. Matatizo yana falsafa gani? Yana undani gani? Yana maelezo gani? Yana hikma gani? Ndugu zangu, msingi mkubwa katika misingi ya dini ni mapenzi. Lakini mimi nakusudia mapenzi ya kumpenda nani? Allah. Allah. Sisi tukubaliana kwamba kuna watu wanaopenda familia yao, kama ni watoto, wengine ni wake, wengine ni waume. Hata anapomuona anafanya matatizo, anapomuona anafanya makosa, hapendi kumuelezea kwa sababu aona katika msingi wa mapenzi ni kutomuudhi yule ampendaye, mwache afanye atakalo. Bal henda zingine mtu akaja akakuelezea, bwana mtoto wako ni kadhaa, mtoto wako, badala wewe ushukuru ufuatilie lile kwamba kuna mtu amekuja kutanabaisha, hasidi hakumuona ila mtoto wangu, yaani watoto wote wafanyayo hakuna, hakuona ile mtoto wako, mtoto hasidi wahid. Mizee mingine mihasidi, mizee mingine haipendelei watoto wa watu kheri. Nini hakuzae nini, hana kama mtoto wangu, wamuonea wivu kijana changu. Mapenzi yamemfanya hata anapoelezewa la haki halisikii. Je, mimi na wewe kweli twampenda Mwenyezi Mungu, twashindwa na huu mjinga? Kwa daraja angalau tu akikupa mtihani, jua watoka kwa Mola, ni Mola wangu amenikadiria na mimi nimeuridhia. Maadamu yeye amependa mimi nifikie hili, mimi niwe maskini, mimi nipate tabu, mimi nilifanyalo katika dunia haliwi, khalas. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif akapigwa mawe, alisemaje? Illam yakum bika alayya ghadhabun fala ubali, ikiwa wewe huna hasira kwa hichi kitendo cha mimi kupigwa mawe, I don't mind, sijali mimi. Kwa nini? Kwa sababu muhimu usikasirike wewe. Lolote linalonifikia maadamu kwako wewe sitakuwa si hasira yako wewe, mimi hili halinitii tatizo. Subhanallah, angalia tabir daqiq ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, maelezo ya deep. In lam yakun bika alayya ghadhabun, ikiwa haya yalonifikia ni yapi yalomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Amepigwa mawe kwa lipi? Wajua, rudi nyuma uangalie, amepigwa mawe alikuwa anataka kutukana watu, amepigwa mawe alichukua mali ya watu. La hasha, sallallahu alayhi wa sallam. Wamempiga mawe kwa sababu kuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah muingie peponi. Mpiga mawe. Lakini huku kupigwa mawe, ya Rabbi, maadamu wewe huna hasira na mimi, fala ubali ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, muhimu mimi ni msamaha wako tu, mingine yoyote sijali. Sasa wakati wewe unapopatikana na tatizo, kwanza waangalia hili tatizo lahusiana katika dini au ni maisha ya kidunia.
Ikiwa katika maisha ya dunia halikufanyi wewe usiswali, halikufanyi wewe usisome Qur'ani, halikufanyi wewe usimtaje Mwenyezi Mungu, silo si tatizo. Nakumbuka bwana mmoja alikuja akanambia, Ustadh, mimi siachi swala za usiku, mimi siachi swala za Mtume, mimi siachi kuleta istighfari, mimi siachi adhkari, lakini mambo yangu hayako sawa. Kamwambia Mwenyezi Mungu ajalie yasiwe sawa maisha yako. Yaani kuna mtu mwenye neema kama hiyo, haachi swala za usiku, haachi istighfari, haachi swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haachi adhkari. Kuna neema zaidi ya hiyo? Sasa yeye ataka mambo yaende sawa, aache hizi. Kuna sawa zaidi ya hayo? Kuna neema zaidi ya hiyo? Lakini yeye anaona kwamba mimi huku kumtaja Mwenyezi Mungu sana, huku kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sana, huku kumtaja Mwenyezi Mungu sana, niko kwenye mitihani bado mimi. Subhanallah, angalia mtazamo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ala la imana liman la mahabbata la, hakuna imani kwa asokuwa na mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna imani. Na kumpenda Mwenyezi Mungu nimekupa mimi mfano. Pale unapoipenda kazi yako, tabu, wakaa juani, pengine warauka mapema, lakini ile income unayoipata hujali yote yale. Waarabu wasema man talaba alghali bilbadhli la yubali, anayetaka ghali hajali kutoa cha ghali. Sikia mtu ananunua ardhi milioni 100, wewe uka nazimu le mwenye azimu wewe, hujui ile milioni 100 aloitoa yeye target yake ataiuza kwa ngapi. Sasa wewe wataka radhi za Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amezisifu radhi zake akatwambiaje? Waridhwanu minallahi akbar, radhi za Mungu ni kubwa. Kwa nini ujali kwa mambo madogo madogo? Maadamu jambo hili utapata radhi za Mwenyezi Mungu, kwa nini ujali? Nakumbuka kipindi wakati sisi Kenya twenda kwenye uchaguzi, niliwaambia jambo la kusikitisha ni kuwa lao viongozi wa dini tungekuwa na hamu ya kutangaza dini kama walivyokuwa na hamu wanasiasa kutafuta viti vya siasa, dini ingekuwa mbali. Hawalali, wako tayari wa sacrifice, wala vibandani wala mahala popote, wasalimia watu, wenda kila sehemu. Leo hawaonekani, kila mmoja uko nyumbani kwake, bukhair wa 50 fi qararin makin. Yale yote walioyafanya, lengo ilikuwa mimi nifikie niwe rais, kisha potelea mbali, nitawaambia maneno nitakayo mimi, nitazungumza lugha nitakayo mimi. Nilikizungumza na nyinyi kwa lugha nyepesi, nilikizungumza na nyinyi kwa lugha laini, nilikizungumza na nyinyi kwa lugha ya kupendeza. Leo tuangalie lugha tunazopewa. Yaani mmekumbuka wakati tulipokuwa kijana, saa nyingine ukichapwa uambiwa hakuna kulia. Yaani wewe unitandike na sina ruhusa ya kufanya nini? Kulia pia huruhusiwi. La ilaha illallah. Sione matozi. Sasa wewe unichapa na matozi asinitoke, kwani mimi ngogo? Yaani huna ruhusa hata kulalamika. Subhanallah. Watu sahau na Mungu. Alomkosesha yule ndo alokupa wewe. Kuna na Mungu. Kuna na Mungu. Wakati utakapokumuonesha mwendani wako nyoso kwamba hey, jua kuna na utaiweza kelele yake atakapokuambia sasa haya sasa. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpa muda ule dhalimu, lakini fa idha akhadhahu lam yuflithu, akimshika hakuna kushopoka. Wewe wapi mshanaswa? Ule panya maadamu haingia kwenye mtego huwa anajeuri. Akisha kunya wapi ndo hutoki tena. Sasa Angalia wale wanasiasa walivyokuwa wako tayari, huyu ajitolea hichi, huyu enda huku, enda huku, atembea na miguu, pengine kuna maji tayari akanyage maji. Huyu. Man arafa ma yatlub hana ma yabdhul. Mtu akijua kitakacho huwa hakina kima kile akitoacho, kwa sababu mimi najua nataka nini. Mimi na wewe tunataka radhi za Mungu, ndio kitu muhimu ndugu yangu. Hakuna kitu muhimu kwa Muislamu kama kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika nguzo za muhimu katika Uislamu ni mapenzi, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida alituambiaje? Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Angalia hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia. Qul, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema we Muhammad. Na Mtume akasema, aseme nini? In kana abaukum, ikiwa nyinyi mababa zenu, yani mtu mara nyingi hujiproud na babake, na ndio saa nyingine mtu ukimuuliza bwana waitwa nani? Izzuddin, asikwambie Izzuddin bin fulani, usimuulize babako ni nani? Pengine miskini hana baba, ukamfanya ajisikitishe. Babangu mimi hutomjua. Upi? Wewe umeambiwa babangu hutomjua basi. Kwa sababu mtu hujizatiti, hujifakhiri na babake. Qul in kana abaukum, waambie hao Waislamu, ikiwa nyinyi mababa zenu, wa abnaukum, na hao watoto wenu ambao kwamba leo kila mmoja yuko tayari atoe roho, yuko tayari anyang'anye, yuko tayari anyanyase, yuko tayari afanye lolote ili kwa ajili ya kuwalinda watoto wake. Kivyo vyote, by any means, lazima nijue watoto wangu wako safe. Ha? Haya, sikiliza. Wa ikhwanukum, na ndugu zenu. Kila mtu ataka ndugu zake wawe kadhaa, ndugu zake wana kazi, ndugu zake wana hivi, ndugu zake, ndugu zake. Wa azwajukum, wake au waume. Mtu ataka mkewe aishi maisha mazuri, ataka mumewe aishi maisha mazuri. Wa ashiratukum, na familia, kabila langu, kila kitu kabila langu, kila kitu kabila langu. Mungu alisema kitambo haya. Usishangae leo ukiona watu wakiingia kwenye serikali, kila posti ataka kabila lake, kila posti. Lakini Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa amwalun iktaraftumuha, na ya hayo mali ambayo kwamba nyinyi mumeyachuma hayo, hajatuelezea zikiwa vipi, lakini atuambia vitu hivi vinane ndo sana vampeleka mtu mpute, vamtoa kwenye vipimo. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba mwaogopa isipate hasara, uko tayari kuuza hata feki uiseme ni original, uko tayari kufanya biashara ya riba, hujali, uko tayari kufanya biashara ya magendo, uza unga, uza bangi, uza sijui drugs, potelea mbali, watu wamalizike, watoto wamalizike, hakuna neno, mimi nataka pesa tu. Wa masakina tardhaunaha, na nyumba hamtaki mzikose, viwanja hamtaki mzikose, mashamba uko tayari badilisha title deed, mali ya mirathi tayari uyazuilie wewe. Ahabba ilaikum, ikiwa hivi vitu vinane mutavipenda zaidi. Ona mapenzi, mapenzi, ikiwa wewe utapenda hizi kuliko kuangalia Mungu vipi mimi katika watoto wangu, Mungu vipi katika wazazi wangu, Mungu vipi mimi. Mwanzo muangalie Mungu kabla kuangalia mzazi atafurahi, Mungu atafurahi. Mwanzo kabla kumwangalia mkeo, angalia Mungu atafurahi unavomtreat mkeo. Kabla hujamwangalia mumeo atafurahi, muangalie Mungu atafurahi unavomtreat mumeo. Watoto, familia, biashara unayoifanya, usiangalie inanipa sana. Mwingine zingine ukwambia ustaz, sasa mfanyeje bwana, kazi hakuna. Namwambia jawabu fupi, si mimi niloharamisha na si mimi ninaotoa kazi. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, ni yeye humpa. Watanzi'ul mulka, yeye ndo amkoseshao. Apatao amepewa na yeye, na akosao amekoseshwa na nani? Alohalalisha ni yeye na aloharamisha. Sasa wewe utakwenda kumjibu yeye, Mungu mimi nilikufanyaje bwana?
Mimi kwa lazima mimi nifanye kazi ile, hukunipa nyingine. Akakwambia sikukupa nyingine, nimekuwekea pingine. Sasa wewe utakwenda huko peponi? Kwa nini usiate kwa ajili ya mimi? Ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, itakuwa mwaipenda hivi vitu vinane, mwavipenda kushinda kumpenda Mwenyezi Mungu, kushinda kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume akwambia sifanye, ya Rasulullah, huyajui maisha ya sasa wewe, ukupambana nayo. Ungekuweko ndo ungetuambia, ungetukataza kabisa. Haiwezekani. Siku hizi biashara lazima uamiliane na mabenki. Siku hizi biashara lazima utukue riba. Siku hizi lazima mikopo bwana. Utaishi vipi wewe? Utaishi vipi? Utaishi na wewe jiulize, utaishi vipi motoni? Vile utakavyoishi hapa duniani. Peponi utaishi vile ulivyoishi hapa duniani, ikiwa hivi vitu vinane vitakuwa wewe kwako wewe vina first priority kushinda Mungu, kushinda mtume, kushinda sacrifice wa jihadi fi sabili, kusacrifice. Fatarabbasu, Mungu asema subirini basi, mimi sina haraka, mimi sina haraka, mimi nimekupa khiari wewe. Lakini ukiwa wewe utakuwa wewe angalia hivi vitu vinane tu wewe, hatari sana. Ikiwa tumezungumzia hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama mapenzi. Lakini mapenzi gani? Mapenzi ahaba ilaikum minallahi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume, na kupenda kusacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume. Nini inaotia? Maladhi yuakiru safa alhubbi, kitu kinachoharibu mapenzi siku zote ni matatizo. Wakati mtu anakwambia wallahi mimi nakupenda sana, mimi nakujali sana, lakini yeye ndo anakusababishia matatizo, mapenzi yote yataondoka. Kweli urongo? Kweli urongo? Unapojua wenyewe kwambia utakuwaje siku unapojua kwamba yule ambaye kwamba alokuchekesha ndo alokutoa tozi leo, utakuwa na hali gani? Maneno yote tamu yale amenisababishia utungu hunu. Sasa kinachoharibu mapenzi siku zote ni matatizo. Matatizo ndio yanayoharibu mapenzi. Je, wakati wewe Muislamu umepata matatizo, kwa nini yapungue mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu? Ni kwamba bado imani yako haijakamilika. Nikupigie mfano mdogo. Tofauti ya iman. Imani ni ya kufahamisha haya matatizo, lengo ni kukurekebisha, lengo ni kukurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini usipokuwa na imani ni mfano hunu, wewe na mtoto wako mwenda hospitali, mtoto mdogo tena umemwambia twenda hospitali, baba nitakwenda kudungwa sindano, hataki. Na wajua mtoto wako ana matatizo. Wakati ule mtoto amewekwa na daktari ataka kudungwa sindano, yuajaribu kupigana na ule daktari kwa kila njia ili asipigwe ile sindano. Lengo yeye anajua mimi daktari ataka kuniumiza basi. Lakini wewe jitu zima utakaa, ukisikia utungu tena utakishika kile kitu ukiambate, na baadaye utatia mkono mfukoni utoe senti, thank you. Ha, utungu wote ule siku alikuwa kwa raha sindano achu wewe kelele na ukimaliza utoe senti na bashishi na muombe na Mungu, jazakallahu khair daktari, Mungu akubariki. Kwa nini? Umeelewa lile tatizo la sindano, na tija yake baada yake ni nini? Ni kupoa. Lakini ule mtoto haelewi kwa sababu hajakuwa na imani ya kuamini kwamba hii sindano mimi yanitibu. Sasa mimi na wewe wakati tunapokuwa na matatizo, mwenye imani anajua Mwenyezi Mungu ataka nirudi kwake, anataka nimkumbuke. Mwingine anasema Mungu naye salala, mpaka lini? Mambo yote ni mimi, matatizo yote siyamaliza hili. Chembe cha Waswahili, dende na mtoki kwa yu, yamezidi. Subhanallah. Angalia Nabii Allah Ayub Alipokuwa sasa ataka kulilia alisemaje? Rabbi inni masania. Khalas, hakusema mimi nina matatizo. Rabbi inni masania dhur, nimepatikana tu na matatizo. Dhur wa anta arhamur rahimin. Bas, hakumwambia mimi nimekosa watoto, mimi nimekosa mali, mimi nimekosa afia, nimekosa ngozi, nimekosa mpaka ile personality nilikuwa nayo kwa watu, watu wamenikimbia. Hakuna kushtaki. Rabbi inni masani dhur wa anta arhamur rahimin. Bas, matatizo yote mwambia haijawahi kutokea mitihani kwa mwanadamu yoyote kama iliyotokea kwa Nabii Allah Ayub. Lakini Rabbi inni masani dhur wa anta arhamur rahimin, khalas, short and clear. So ya Rabbi, ya Rabbi, watoto, mke, mali, kazi, biashara, personality, watu wamenikimbia, sijui nini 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 nini. Angalia Nabii Allah Ibrahim alimwambia Jibrili tena, Jibrili alipokuja akamwambia, hey, una mashtaka yote kwa Mwenyezi Mungu kwa hili tatizo, nitakutoa motoni wewe. Akasema ilmuhu bihali yakfini an suali, kwani hajui mimi niko vipi? Khalas, kule kujua kwake atosha, simwambii lolote. Nini imani? Imani hufanya mambo ambayo kwamba huwezi wewe kusawirisha akili yako ikiwa wewe hujafika katika ile imani. Na ndio ule sahaba akasema, mimi napenda matatizo ili yanikumbusha kunirudisha kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Patapo matatizo. Bwana mmoja alioa mke, wakakaa siku hiyo akamwambia mkewe, akamwambia bwana, mi basi siwezi kuishi na wewe tena, utaniata, twende ukaniate. Mimi mke wangu mche Mungu, mwambia namcha sana Mungu, lakini sina hili wala hili, nataka talaka. Kwa lipi? Basi tu sitaki tena kuishi na wewe, zengia mke mwingine, na situkui chochote, hata zile yale madera yangu pia hata sidiria mmekuatia wewe. Tazengea hoya yao, mwambie aye kuna kila kitu, wewe twende ukaniate. Wametoka, wakifika ndiani ule mume akateguka, ai, mke wangu guu limeshatoka. Akamwambia basi sitaki tena talaka. Akamwambia wewe mmeishi na wewe nyaka zote, huyawahi utakuwa hata kushukua na kitwa, wewe mja gani wewe? Mmekuwa kuwa na wasiwasi, mimi Mungu hakupendi. Yaani wewe mja, wewe siku zote waishi maisha yaliokuwa nini? Bardan wa salama. Maisha gani hayo? Wewe upendwe na Mwenyezi Mungu. Angalau katiti siku moja ngao nilie, mke wangu kucha niuma. Hata siku moja siwe kusikia mgonjwa wewe. Wewe binadamu gani? Lakini utamsikia binadamu sema alhamdulillah, mimi mpeze kitambo kwenda hospitali. Tia fahamu. Jipekue. Je, kwa Mungu uko sawa? Haiwezekani. Mitume walikuwa bora kushinda sisi, mbona walipatikana mitihani? La budda. Nikupe mfano. Wajua ukitaka kujijua wewe uko sawa, umenunua gari. Hizi gari zina piston. Yaani umenunua gari ile strong, gari ya nguvu kisawasawa. Kisha mtu akakwambia bwana, hii gari utakao uende ukaijaribu mahala ni mlima, barabara lami, huwezi kuielewa ile gari kama ina nguvu. Hata gari lisokuwa na nguvu kwenye kushuka lina nguvu, au sio bwana? Madereva tunao hapa. Wataka kuliua lile gari lako lina nguvu, lipeleke kwenye barabara yenye nini? Mashimo mashimo, matope matope, ndo kisikie kitu sasa chakokoka chatoka, sema gari yangu sasa. Lakini gari kwenye mteremko, sema gari ina nguvu. Kwambia wewe mzuka wewe. Hata gari ukilizima kwenye mlima lina nguvu ya kushuka. Tena barabara lami. Sasa wewe ukitaka kujijua, wakati unapopambana na mitihani unatoboa vipi? Sijui mmenielewa hapa. Lakini usema alhamdulillah, mimi nina imani. Umefanyiwa test wewe? Umefanyiwa test? Wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu asema lazima tuwa test, tutawaondesha adhabi al-adna, adhabu mitihani midogo midogo. Henda mkarudi nyuma. Ile mitihani imewekwa lengo turudi nyuma. Kisa nilikuwa nataka kukizungumzia mimi ambacho kwamba leo nilikuwa tukielezee Ni kisa kilotajwa katika Suratul Qalam, Nun wal Qalami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura ametuelezea kisa kizuri sana, kisa ambacho kwamba Muislamu akikisoma kwa umakini na akawa ataka kutukua maghza, yani undani wa hichi kisa na tija yake, basi ataishi maisha mazuri sana. Kulikuwa kuna watu hawa jamaa walikuwa wana shamba. Walipokuwa na hili shamba, shamba kubwa, shamba lenye kumea mimea ambayo kwamba ni ya thamani kubwa sana kwa wakati ono, wakalilima vizuri, likaota vizuri. Tena wajua mwanadamu ikiwa hana, wasema Mungu akinipa na mimi nitasaidia watu, Mungu akinipa na mimi nitaangalia wanyonge, Mungu akinipa kadhaa kadhaa. Mwanadamu akiwa hana au ahadi nyingi, lakini Waswahili kwambia maskini akipata usimalize, maliza wewe mwenyewe kwa moyoni. Sasa hapo sasa kuna wengine wanapopata husahau hata ule alokuwa alomsapoti katika lile. Sasa hawa jamaa Mwenyezi Mungu atuambia inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Hawa Makureshi sisi tumewafanyia mtihani kama tuliwafanyia ashabul janna. Makureshi walikuwa na hamu siku zote, kuna mtume atakuja katika sisi, ngojea mtaona. Alipokuja, falamma arafu kafaru bi, walipomjua akamkanusha. Sasa Mwenyezi Mungu asema hawa mtihani tuliowapa ni kama mtihani wale ashabul janna. Ashabul janna walikuwa vipi? Yani watu hao walikuwa na shamba. Walikuwaje hao? Idh aqsamu, waelezee wakati walipoelezea, walipoapa, la yasrimunnaha, tutakata musbihin. Kuna mtu wakati wa kwenda kutukua mali, kwenda kuvuna, asijue wa maskini utakuwa bwana tupeni na sisi, tupeni na sijue mtu bwana. Hii dili bwana tutakiwa watu wajue bwana. Hii dili tutaka tuimalize, tugawanye kila mtu chake. Mama, hakuna cha Mungu hapa. Ha. Wanadamu wengine hata zaka usahau. Nakumbuka kisa cha bwana mmoja, kwa mcha Mungu miskini, lakini alipata mke. Pengine pata mitihani, kuna wake na kuna waume wengi, kuna wake wengine ni mitihani kwa waume, kuna wanaume wengine ni mitihani kwa wake. Huyo akawa mke wake ni mtihani. Na kuna mambo mengine jamanini ni personal mnahitaji ni hususiyati yako, personal issue. Kuna mambo ya kuhusu wewe, hayamuhusu mkeo. Mali yako ni yako, kumweleza mkeo sawa, lakini hayamuhusu. Kama mali ya mkeo hayakuhusu. Mke wangu wewe una account ngapi? Watakiani wewe? Si zangu. Za mke wako ni zake bwana. Mke afaa kumiliki. Wewe mke wangu. Wala ile haimaanishi hamuna mapenzi ati mimi mke wangu hajui pin number sijui na sijue. Kwani lazima ajue? Kwani amewekwa lazima ajue? Sasa zingine huo ni mitihani. Mke wangu bwana, inshallah nataka kutoa hizi zaka. Bwana usitoe kwa sasa. Wewe unaona nyumba hapa sinki limeharibika, sijui nini nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Gari ni lile ukutiagea wewe mpaka umswalie mtume mara ngapi? Tubadilishe badilishe angalau decoration hapa hivi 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 hivi. Na mume ni wale kina HB, he wallah bibi. Aambiwalo na mke he wallah nana. Basi inshallah tatoa mbeni huko. Yule bwana akazitumia senti za zaka. Sio senti zake, akatumia zake na za zaka pia akazitumia. Mungu akampa mtihani, ikabidi auze nyumba kwa kwenda kufanywa matibabu. Hakuuza zile alonunua, akauza nyumba nzima, lazima afanywe matibabu. Amepatikana na tatizo ni muhimu, afanywe operation, hakuna gharama kubwa, uza nyumba. Subhanallah, Mungu hapa hapa duniani. Sasa hawa jamaa na wao walikuwa na shamba, wakasema jamanini bwana, ikifika wakati wa kutuma Tafadhalini bwana, mashekhe wasisikie, wakishakusikia watatolewa mato bwana. Tutaka haki ya Mungu hapo. Kuna haki ya Mungu hapo. Subhanallah. Zamani mimi nakumbuka nilipokuwa kijana mimi, mvuvi, unajua mvuvi? Fisherman. Hendi baharini, ila akirudi ana fungu la kuzanya, ana fungu la nyumbani, ana fungu la mwalimu wake wa chuoni. Mkulima, kama nasema urongo mniambieni, mkulima anapolima mahindi sana mahindi, akivuna ile tete, si ita tete, basi ana fungu la kuzanya, fungu la kupeka nyumbani, fungu la kupeka mwalimu wa chuoni. Kweli si kweli? Udu, umeadirika hayo? Siku hizi shekhe ayulikana kwa Fatiha tu, shekhe niombe na mimi Mungu na matatizo basi. Yo pia dayo na matatizo. Tena wengine mabaya zaidi, atakuilia na shilingi 50 akwambia shekhe, ukiinuka usiku usinisahau. Yaani mimi niinuke usiku kwa 50 yako, na wazimu sana. Niinuke usiku mzima kwa 50. Kisha tena shekhe mpigie zile dua kubwa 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 kwa gharama kubwa. Wewe taka shilingi 50, shilingi 50 hivi sasa Kenya hainunui chochote. Ngao niete ya Kiamerikani salama. Ala kulli hal, mwanadamu ni hatari ikiwa hakujengwa kiimani, anapopata husahau. Kwenye Sahihi Muslim kuna hadithi, nikieleza hii wewe lau sikukwambia kwenye Sahihi Muslim utaona ustadhi, story haingiliki akilini, lakini nenda kaangalie hadithi sahihi. Hata kwenye Riyadhus Salihin ameitaja hadithini. Kuna bwana mmoja alikitembea mashamba, akaona wingu la mvua. Hata alikuwa hatembei mashamba, ni mkulima yeye pia. Akaona wingu la mvua, akasema si haba mvua. Wajua hakuna kitu anachotamani mkulima kama nini? Mvua. Kama hakuna anachokitukia mwenye muuza mitumba kama mvua. Watu kila mmoja huyu omba ya Rabbi mvua, huyu asema ya Rabbi, au mkandikaji matofali hataki mvua. Sasa ule mkulima akasema inshallah itakaishuke. Mara akasikia sauti, asikia sauti, aisikia kwa vizuri. E kiwingu, nenda kanyeshe shamba ya fulani, na jina akalihifadhi. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, kwenye Riyadhus Salihin. Kama kuna watu wasoma Riyadhus Salihin wataipata, na ukiona wasitashwishi ndio kisha nitakuonesha. Maana usina ustadhi leo umetupa kali leo, sijui umekunwa chai ya nini, au wengine watakwambia koko toa. Yule bwana akaikifuata kile kiwingu, akenda kadirika kweli cha akamwita yule mwenye shamba fulani. Akamuuliza, umenijuaje kama mimi ni fulani? Akamwambia, nilikuwa shambani kwangu nikakiona hichi kiwingu kinaonyesha kwako, nikatamani kinyeshe, nikasikia sauti, nenda shamba ya fulani kanyeshe kwa jina. Ndio mimi nikajua iliponyesha hapa kwamba wewe mwenye hii shamba waitwa fulani. Sasa mimi suala langu nataka kuuliza ule bwana, si mimi, nataka unambie kuna amali gani baina yako wewe na Mola wako wafanya? Akasema mimi sina jambo la zaidi, ila mimi sivuni makulima, ila hugawanya sehemu ngapi? Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nachukua mimi ni yangu ya nini? Nyumbani, yani ya kula mpaka nivune tena. Sehemu ya pili ni mbegu, nataka kupanda tena. Sehemu ya tatu natoa sadaka lillah. Hii ndio ibada nifanyao. Kama kuna jambo ninalifanya ni hilo. Akamwambia kwa hilo ndo Mwenyezi Mungu naye amekunyosheza, yani amekuteremshia mvua. Lakini leo apatao aweza kutia mkono wa kushoto huku kwa kupitia kwa kulia. Watu wana mifuko ya ndani kwa ndani pia, hataki hata zionekane. Kisha ukimuuliza akakutolea mfuko, angalia sina chochote, kumbe ana mifuko ya ndani. Watu mahodari kwa kufanya economy. Kisha tutalalamika maisha yamepanda, tuyateremshe. Haya mada nyingine. Sasa hawa jamaa Wallahi wakati umekwisha na kisa sijakiingia. Hawa jamaa waliamua kwamba wao wende wakavune, lakini maskini wasijue, asijue mtu, hawataki kipotee kitu chochote. Wala yastathnun, hawakuvua, hawakusema insha Allah, kwa sababu dili wewe usijali, insha Allah, insha Allah, insha Allah gani bwana, tutoe chochote hasa Mwenyezi Mungu atuafikie hili jambo letu. Jambo lishakuwa hilo, dili tushaimaliza. Angalia wewe, maembe tayari yashaiva, kesho tu kwenda kuangua. Yaani we leo umetoka umeona maembe mavivu, kesho tu ni uje na lori upakie uende ukapeleke sokoni. Waghadau ala hardin qadirin, wakainuka asubuhi kwamba na nguvu, twendeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezeaje baada ya hiyo aya, asemaje? Naam, falamma raauha, walipokuja sasa shambani, qalu inna lallalun, siko hili, sio shamba letu hili. Shamba tumeata maembe tele, shamba maembe hakuna embe hata moya. Yameanguliwa na nani maembe haya? Subhanallah. Hiyo ni usiku, asubuhi wenda hakuna chochote. Bal qala awsatuhum. Kuna aya hapo nimefungua, nun wal qalam, nun wal qalam, inna balawnahum kama balawna idha aqsamu la yusrimunaha musbihin. Fatafa alaiha taifun min rabbik. Hapa ndipo mpatakapo mimi. Fatafa alaiha, ikapitia usiku, taifun min rabbika, tatizo, mtihani, balaa, janga kutoka kwa Mola wako. Wahum naimun, na wao walele. We upanga, we umelala, waota. Manake waona mtu akiwa ameahidiwa kitu asubuhi huwa huota tu, kisha kununua ndo zangu Dubai, katembee, ndo zangu na wapi? Utakwenda Dubai, utaiona wewe kama upe hospitali ukatiwe mai. Mwenyezi Mungu asema fatafa alaiha taifun min rabbi wa hum naimun fa asbahat kasarim, lile shamba likawa asubuhi kama shamba lilotemwa, shamba lilochomwa, hakuna chochote. Fatanadau musbihin, wakamshana asubuhi, haya twendeni. Subhanallah, wakamshana kajamanini, haya mapema mapema, yani masheku, sisi ta masheku, kabla alfajiri, twendeni kabla watu hawajaamka, wasituone tukitoka na makulima. Wakenda wakasema hey, tumepotea hapa. Siwezi kukimaliza kiswa, wakati umekwisha sana, lakini nitakalo kulielezea, ukipata kumbuka alokupa. Huu ndo ujumbe wangu. Ukipata kumbuka, usijitegemezee ni wewe uliopata, bali tegemea kwamba kuna sawa ni afia, sawa ni cheo, sawa ni elimu, sawa ni uwezo, sawa ni maarifa. Usitegemee kuwa ni wewe ndio uliofanya ukapata. Jua ni Mwenyezi Mungu, jua ni Mwenyezi Mungu, waila yatakupata yaliyowapata hawa. Mwenyezi Mungu asemaje? Kadhalika aladhab, adhabu wa namna hiyo. Ukijisahau Mungu hakusahau. Wama kana rabbuka nasiya, Mungu hasahau kabisa, Mungu hasahau. Wengi twajisahau, wengi leo wamekuwa wako kwenye madaraka wasahau walitoka wapi, wao huplani, lakini kuna na Mungu. Wama kana rabbuka nasiya. Insha Allah taala, iko siku tutakiendeleza kwa makini hichi kiswa, ili nije nikupe tofauti. Nini tofauti ya hunu ni mtihani na hini ni adhabu. Mtihani wapewa ili urudi nyuma, adhabu wapewa ili utokomee. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.